Pale awali ni kwamba leo ndani ya studio tutakuwa na mgeni tuweze kusemezana pale mahojiano ya moja kwa moja kuhusiana na masuala mazima haya ya upungufu wa damu mwilini. Kwa hivyo lakini kabla sijaanza kumuuliza maswali, labda nimpe nafasi tu ajitambulishe majina yake, ni nani, anatokea wapi na cheo chake ni kipi. Karibu sana mgeni wetu, jitambulishe majina yako kamili ni nani pale, cheo chako na shirika unalofanya nalo kama lipo.
Shukran sana. Kwa majina naitwa Esther Njiraini na ni mkazi wa Mombasa. Nafanya shughuli zangu pale Kongowea sokoni, najishughulisha na biashara, lakini mbali na hiyo pia mimi ni Iron Lady, nashughulika na mambo ya Royco, Royco Cube. Kwa hiyo kwa kifupi mimi ndivyo jinsi nilivyo. Yeah.
Aha, sawa sawa. Kwa hivyo tukiongelea masuala mazima haya ya upungufu wa damu, ili msikilizaji wetu pale nje aende na sisi moja kwa moja kwenye mahojiano yetu tu aweze kupata ufahamu mpaka mwisho, naomba tu utueleze kuhusu maana ya upungufu wa damu ni nini kwa ajili ya msikilizaji.
Naam, shukran sana mtangazaji wetu kwa nafasi hii tena kwa kunikaribisha hapa studio. Tukienda moja kwa moja kwenye swali la kuelezea maana ya kuhusu upungufu wa damu ni nini mwilini. Upungufu wa damu ni pale tunapokuwa na damu ambayo haijatosha ama damu ambayo imekosa madini ya chuma ndani ya mwili. Manake unapokosa madini ya chuma ndani ya mwili unakuta lazima utakuwa na upungufu wa damu ndani ya mwili, na hiyo ndio ambayo imekuwa sababu kubwa sana ya mimi kuwa hapa studio kwa ajili ya kuelimishana jinsi ya kuepukana na upungufu wa damu mwilini. Naam.
Labda tukizungumzia kwa upana swala hili la upungufu wa damu mwilini, kando na ukosefu haya madini ya chuma ndani ya mwili, kunazo sababu zingine ambazo zinaweza kumpelekea mtu akawa mpungufu wa damu kando na upungufu haya iron?
Naam, shukran. Ndiyo, kunayo sababu nyingine ambayo husababisha mtu kuwa na upungufu wa damu mwilini. Kuna sababu zingine unaweza kuta labda kama sisi wamama, unakuta labda mtu ameenda kwenye labor pains akaluza damu nyingi ndani ya mwili, hapo pia itasababisha yeye kuwa na upungufu wa damu mwilini. Alafu pia unakuta mara nyingi saizi unakuta mtu anakuambia mimi sitakula machungwa mpaka nilazwe. Hivyo ni vitu ambavyo viko kwa jamii zetu. Mtu unamwambia kula mboga za majani anakuambia mpaka niandikiwe na daktari. Hivyo ni vitu ambavyo viko kwenye jamii. Kwa hiyo unakuta ile kutokuwa katika kutotumia lishe bora inasababisha pia kukosa damu mwilini, ambapo tunakuwa na upungufu wa damu. Kutotumia matunda, ambapo tunajua kuna matunda haya yanaitwa beetroot huongeza damu sana mwilini. Kuna matunda kama machungwa pia unatuongezea damu mwilini, lakini utakuta kwa sababu watu wamekuwa hawatumii matunda ama mboga mboga, unakuta wanakuwa na upungufu wa damu mwilini. Na pia kuna sababu nyingine ambayo ya tatu nikizungumzia ambayo inasababisha kuwa na upungufu huu wa damu mwilini, unaweza kuta labda mtu alipata ajali na akapoteza damu nyingi mwilini, na katika ile kutotumia ile lishe bora kwa ajili ya kurudisha ile damu, unakuta pale anaingia sasa, magonjwa mengine kumwingilia inakuwa ni rahisi sana, kwa sababu anakuwa hana ile damu ya kutosha ndani ya mwili wake. Kwa hiyo hizo ni sababu tatu ambazo nimeziongelea kuhusu kwa nini mtu anakosa upungufu wa damu mwilini.
Aha. Labda kuongezea kidogo kama kiswali cha juu kwa sisi wamama ama wanawake wasichana hivi tunapokuwa kwenye hedhi alafu unaona umebleed ama umevujwa na damu sana kupita kiasi, mimi pia nitawekwa kwenye fungu la upungufu wa damu ama nitakuwa fungu gani hapo?
Naam. Ni swali zuri sana kwa msikilizaji wetu. Ni kweli sisi wamama huwa tunaingia kwenye hedhi na tunapoteza damu nyingi. Ndio maana pale nimeongelea kuhusu kutumia hii lishe bora, mboga za majani na pia matunda. Usingojee mpaka siku ile utakuwa sasa umekuwa mgonjwa ndio daktari sasa kwambie tumia hivi vitu. Sisi wenyewe tunajijua kabisa lazima kila mwezi tutapitia hali hii. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama wamama. Kila wakati tunakuwa tunajua tunapoteza hii damu. Kwa hiyo ni jukumu letu na sisi kutumia vyakula ambavyo tutarudisha hii damu ndani ya mwili wetu. Naam.
Sawa sawa, naona umefafanua kwa upana zaidi, lakini sasa tushajua kwamba kuwa na upungufu wa damu lazima uwe na madini machache yale ya iron, si ndio?
Ndio.
Lakini sasa nitajuaje kwamba mimi ni mpungufu? Yaani dalili ni zipi ambazo nafaa kuzipitia nijue kweli mimi hapa ni mpungufu wa damu mwilini mwangu?
We, dalili ziko, dalili ziko.
Mhm.
Na dalili moja ya kwanza ya wewe mwenyewe kujua kwamba una upungufu wa damu ni kisunzi.
Mhm. Aha.
Wakati mtu anaanza kuhisi kwamba ana kisunzi, ukitembea hapa na pale tayari unaanza kuona yanaitwa maruerue.
Mhm.
Hiyo ni dalili ya kwanza kujua kwamba una upungufu wa damu mwilini. Na pia unakuta kama I mean, una upungufu wa damu na pia una upungufu wa haya madini ya chuma ndani ya mwili wako. Unakuta kwa mfano pia kama watoto.
Mhm.
Tunajua watoto ni katika ule udogo wao ni lazima wawe na michezo shuleni.
Mhm.
Lakini unapokuwa una mtoto ambaye hawezi kucheza ama akicheza akifika nyumbani utakuta saa yote analalamika. Ni either mwili unamuuma, ni either anakwambia viungo vinamuuma ama kichwa atacomplain kinamuuma. Ujue tayari hiyo ni dalili ya kwanza kuona kwamba mtoto wako ako na shida ya upungufu wa damu mwilini. Kwa sababu anatakana mtoto kama mtoto kama ana madini ya kutosha ndani ya mwili wake, awe hata wakati atapokuwa anafanya zile shughuli zake za shule awe yuko sawa, hata kuwa akilalamika kwamba kuna pale na hapa ambapo panapomuuma.
Mhm.
Naam.
Kabla sijachukua maswali kule nje kwa wasikilizaji, labda nikuulize tu tatizo hili la upungufu wa damu mwilini miongoni mwa wanajamii, ukubwa wake yani ni kiasi gani? Kama ingekuwa labda ni kama takwimu hivi tumefanya, utafiti tumefanya, ingekuwa asilimia ngapi wenye upungufu wa damu hapa kwenye jamii yetu?
Well, upungufu wa damu uko kwa sana, na takwimu ambazo zinazoonyesha kwamba ni 25%. Lakini hiyo tu ni ile ya watu ambao wamepimwa, lakini tunajua kuna wale ambao wako majumbani wana upungufu wa damu lakini pia hawajitambui kwa sababu hawajaenda wakapimwa wakapatikana kweli wako na upungufu wa damu.
Mhm.
Kwa hiyo tunachukulia kwamba idadi iko juu zaidi ya hiyo.
Mhm. Kwenye hii asilimia 25 uliyotuambia, labda unaweza ukaigawanya tujue wakina mama wajawazito, watoto na wanaume.
Wanaume si sana.
Wanaume si sana.
Wanaume si sana, na labda nikiwapatia hawa wanaume naweza wapatia labda 4%. Lakini asilimia nyingi inaenda kwa wamama, wasichana ambao wanaingia kwenye hedhi ambao tunaita na adolescent stage, alafu tuko na watoto ambao ni active children ambao lazima wacheze siku baada ya siku.
Mhm. Ndio. Mhm.
Naam.
Haya, sawa sawa mwenzangu hapo nje, na natumai kufikia hapo tumeweza kuandamana pamoja, tumepata ufahamu wa mawili matatu kuhusiana na masuala mazima haya ya upungufu wa damu. Kwa hivyo cha kufanya ikiwa una swali pale, laini za simu nazifungua 0715 00931, 0777 793100 ama pia 0732931931. Lakini ukiona kuna jam pale kwenye line ya simu usijipe tafrani, nitumie ujumbe mfupi ni 20931 20931. Sema na mimi, niambie swali lako ni gani. Mtaalamu hapa yuko ndani ya studio na ataweza kukujibu moja kwa moja.